Halo, naona wengi mmeniandikia ujumbe mkijaribu kuuliza kuhusu taarifa ya Paul Pogba na naelewa kwa nini mmeuliza, kwa sababu taarifa nyingi za mitandaoni leo zimeongelea kuhusu Paul Pogba na kumuhusisha na Manchester United, lakini naomba nikwambie kwamba taarifa zote hizo ni za mchongo na hakuna taarifa rasmi ambayo imemzungumzia Paul Pogba kujiunga na Manchester United at least kwa kipindi hiki. Lakini naomba nikwambie kwamba Paul Pogba adhabu yake imeshafutwa, ilipunguzwa na hivyo anaweza akaanza kucheza soka kuanzia mwezi ujao Machi. Maanake ni kwamba sasa hivi Paul Pogba ni free agent, anaweza kuamua kwenda mahala popote ambapo anajisikia, hahitaji kusubiri dirisha la usajili kuweza kwenda kujiunga na timu yoyote. Maanake ni mtu ambaye yuko free, anaweza kaenda mahala popote. Ambacho kimeleta controversy sana ni baada ya Rio Ferdinand kusema kwamba ana urge Ruben Amorim afikirie kumchukua Paul Pogba aje comeback nyingine ya tatu, kwa sababu alikuwepo Manchester akaondoka, tukamsajili tena Pogba, na sasa hivi pia taarifa zimeanza kusambaa, hasa baada ya siku moja Paul Pogba alipost kwenye Insta story yake, alipost yeye akiwa na Amad na akasema, "Let's see what's coming." Maybe na yeye anafikiria hilo, maybe anajaribu kuweka controversy kwenye mitandao, maybe anajaribu kusell the idea ya yeye kujaribu kurudi katika klabu ya Manchester. Yote hayo yanawezekana, lakini kwa sasa as of now hakuna taarifa rasmi ya kwamba Paul Pogba anahamia katika klabu ya Manchester United. Hata zile taarifa za kwamba anaenda kufanya mazoezi na klabu pia ni taarifa pia ambazo sio za kweli. Kwa pia naomba nikwambie kwamba taarifa zote hizo sio taarifa ambazo ni za kweli. Paul Pogba kwa sasa bado ni free agent, bado anaendelea kufanya mazoezi yake mwenyewe, kujaribu kuwa fit, kuona kama anaweza akapata timu, lakini jambo kuu ni kwamba anaweza akaenda mahali popote ambapo anasikia. Ikiwa Manchester wataweza kuona kwamba anaweza akawasaidia kwenye short time, labda kumpa nafasi ya kufanya mazoezi na timu, alafu kuona kama anaweza akawasaidia kwa njia moja au nyingine, itakuwa ni jambo zuri, kwa sababu naamini kwamba Ruben Amorim anajua anachokifanya na labda anaweza akaona kwamba ni mtu ambaye anaweza kuwasaidia, lakini I don't think that's gonna happen. Kwa maoni yangu I don't see that happening, lakini najua kila mtu anajua ubora wa kiwango cha Paul Pogba, lakini pia mtu ambaye amekaa nje muda mrefu bila kucheza soka, bila kucheza professional football kwa muda mrefu hivyo, you can't, hauwezi kuwa na uhakika akirudi atakuwa na kiwango bora kiasi gani. Kwa hiyo nimesema ngoja nije hapa angalau nifanye hii clarification kuhusu jambo hili kuhusu Paul Pogba, lakini ukienda kule YouTube nimekuwekea video ambayo tumeongea mengi kuhusu Paul Pogba, kuhusu dirisha la usajili lilivyokuwa na kwa nini Manchester wamefeli na mipango ya Manchester kuhusu dirisha lijalo likoje na hali ya kikosi kwa sasa ikoje na tunaweza kutarajia nini katika msimu huu. Nenda hapo kwenye bio, utapata link itakupeleka moja kwa moja YouTube, utapata video nzima ambayo imeongea masuala makubwa.